Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Lulu Diva. Bwana Lulu Diva bwana amezungumza mambo ambayo kiukweli ni mazito kweli kweli kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Na kwa mujibu wa Lulu Diva bwana, ni moja kati ya watu ambao tunamuona kwamba Lulu Diva katika issue ya mahusiano ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha katika mambo ya mahusiano. Kama unafuatilia vizuri, kuna kipindi ambacho kinahusiana na mambo ya mahusiano, watu kutafuta ile perfect match, yani watu kutafuta mtu sahihi katika mahusiano, ambapo Lulu Diva ana host kipindi hicho kule Star Times kinaitwa Mr. Right. Na kuhusiana na akiwa kama moja kati ya watu ambao ni wataalam nguli katika mambo hayo ya mahusiano, ni kwamba Lulu Diva bwana amezungumza kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba dhahiri shahiri kinaweza ikawa kina mantiki kwa upande wa Kajala pamoja na Harmonize. Kwa mujibu wa Lulu Diva bwana amesema kwamba kama inawezekana au kama wanaweza Harmonize na Kajala ni vyema wangerudiana, kwa sababu ambayo imesababisha wawili hawa kuachana kiukweli bado haijawekwa wazi kabisa kwamba ni nini hasa. Tofauti kabisa na hapo mwanzoni tulipata full detail kuhusiana na chanzo cha Harmonize na Kajala kuachana, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti. Sasa huu hapa ni ushauri wa msanii Lulu Diva kwa Kajala na Harmonize baada ya wawili hao kutajwa kuwa wameachana. Divana ama Lulu Diva amewashauri wapendane na kama wanaweza kurudiana basi warudiane. Ameeleza hayo kwenye mahojiano na Wasafi FM. Lulu Diva alisikika akisema kwamba mimi sina cha kuwashauri, wote ni watu wazima wale, tena inawezekana wanayapitia inawezekana wamenipita na washauri nini, wao ndio wanaotakiwa wanishauri mimi, ila wapendane kama inawezekana warudiane. Hayo ni maneno ambayo Lulu Diva alizungumza akiwa pale Wasafi FM kuhusiana na swala hilo la Kajala pamoja na Harmonize. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunaona pale Wasafi wamekuwa wakishikilia kidogo kidete mada ya Harmonize pamoja na Kajala, kitu ambacho sidhani kama walikuwa wanafanya huko zamani, kwa sababu issue tu ya kuwazungumzia hawa watu pale katika media yao ni kama vile wamewapa airtime au wamewapa promotion ya bure kabisa. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza pale Wasafi. Lulu Diva bwana ameulizwa swali kuhusiana na issue ya Harmonize na Kajala, ambapo yeye ametoa ushauri kwamba ni vyema wangerudiana. Sasa baada ya ushauri huo, kuna watu pia wamekuja kuweka ushauri wao kuhusiana na hayo mambo ya Harmonize na Kajala. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Analicious amesema kwamba bwana, mambo ya mapenzi waachieni Nandy na Billnass. Ndio wanayowaweza wasanii wengine kiukweli mkalale mbele. Lulu Diva naye ni okay, amekuja hapa amemtukana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyu Lulu Diva kumbe ni zero brain, yani anataka kujifanya ni mdogo kwa Harmonize. Wewe si unaweza kumzaa Harmonize huku unakimbia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gift amesema kwamba kiukweli Lulu wewe kwa Harmonize ni mzee, sema Kajala mnalingana. Okay, anaona hapa watu wamekuja kuisimamia hiyo mada ya kwamba Lulu Diva ni mkubwa sana kwa Harmonize. Sasa huyu hapa anaitwa Hemi Boy 68 anasema kwamba kiukweli Marioo alishasema bora kufa usinipe makabichi, usipashe makabichi. Amesema hivyo, huyo si mwingine bali ni Marioo alisema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Pili Kitimtimu anasema kwamba kiukweli wote wanaopenda kufurahi waachane kabisa na mambo hayo ya mahusiano. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli ni kweli kabisa, ingependeza kama wangeyamaliza. Huyo anaitwa Deusi amekuja kuandika hivyo. Rizi wa Kishua amesema kwamba kwa hiyo Lulu Diva na Harmonize amemzidi umri, anamaanisha hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli wewe hapana, mufilist kabisa, usituharibie number one artist hapa Bongo. Okay, hayo ni maoni tu ya wadau huko mitandaoni. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo issue ya Lulu Diva alichokizungumza pale Wasafi, kuna mchongo mwingine hapa ambao umeonekana pia, ambapo kuna makala hapa imeandaliwa au imeandikwa kuhusiana na wawili hao hao, yani Harmonize pamoja na kuna makala hapa imeandaliwa kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, ambapo umesema kwamba bwana Harmonize alinyanyaswa sana na Kajala. Hicho ndio kitu ambacho nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, ni kwamba Harmonize bwana inasemekana alinyanyaswa na Kajala. So ukiachana hiyo tutazungumza katika video inayofuata, lakini tukikomalia hii mada ya Lulu Diva bwana, Ni kwamba kiukweli kwa mujibu wa Lulu Diva alichokizungumza inawezekana ikawa kina uzito, kwa sababu ukiangalia wawili hawa bwana, kama nilivyozungumza katika video zilizopita, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba hawa Harmonize pamoja na Kajala wamepitia mambo mengi sana mazito, na kwa sasa hivi sidhani kama kuna sababu nyingine yoyote ile nyepesi nyepesi inaweza kusababisha wawili hawa kuachana, ukilinganisha na vitu ambavyo vizito walivyovipitia katika maisha yao hapo awali. Kama unakumbuka vizuri, skendo ambayo ilisababisha wawili hawa kuachana before ilikuwa ni skendo moja nzito na mbaya sana, kiasi kwamba kila mtu alishadhania kabisa kwamba hawa wawili kuja kurudiana itakuwa ni ngumu sana, ukizingatia kwamba ile issue ambayo ilisababisha hawa wawili kuachana hapo awali ilikuwa ni issue ya aibu, ilikuwa ni kinyume cha maadili, na pia vile vile ilikuwa ni issue ambayo kiukweli ingemuumiza mzazi yoyote yule kuona kwamba mpenzi wake anataka kutoka na binti yake, kitu ambacho kiukweli kilikuwa hakiko sahihi kabisa. Sasa kama ile wameweza kusameheana na wakaendelea na maisha, basi sidhani kama kuna kitu chepesi chepesi ambacho kinaweza kusababisha wawili hawa kuja kuachana. So kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea, watu wengi sana ndio maana wanahisi kabisa kwamba ni kiki kwa ajili ya kuboost show ya Harmonize tarehe 25. Ndio maana hata wasanii wengine kama hawa kina Lulu Diva wakiulizwa swali kama hilo hawalipi sana uzito, na wanasema tu ni vyema wangerudiana, kwa sababu wanahisi kabisa kwamba kuna uwezekano wawili hawa kurudiana anytime, anytime soon, yani any day. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Deus Baya anasema kwamba Harmonize asiwarudie wadangaji wale, just kuwa busy na kazi, mapenzi yapo, ila kwa lidada lidangaji lilirudi kwa ajili ya gari. Mimi ndio amesema kwamba alirudi kwa ajili ya gari, mimi ndugu yako nimegoma kurudiana nao. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kama wanaweza wapambane warudiane, ila hana cha kuwashauri. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, alafu vitu vingine awe na aibu. Wewe Hamo, mbona wewe ni bibi kabisa kwa Harmonize, ni mdogo sana kwako. Harmonize ni mdogo sana kwako, ni mtoto wa jana na miaka 28. Wewe Lulu Diva ni mzee sana dada, umeniona mwembamba, umekomaa ndani kwa ndani, wewe mkubwa mpaka unazidi. Okay, huyo anaitwa Dada Nora amekuja kumpurupua hapo Lulu Diva kwamba alivyosema kwamba wale ni wakubwa, anatakiwa wao ndo wamshauri yeye. Watu wanasema kwamba Lulu Diva ni mkubwa sana kwa Harmonize, yeye Lulu Diva analingana na Kajala. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mage Musa anasema kwamba kiukweli wasirudiane tena, maana wanapotezeana muda. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba sidhani kama kitu ambacho amekizungumza Lulu Diva kina uzito au kina mantiki au cha kuzingatiwa. Sidhani kama ni idea nzuri kama kweli wameachana warudiane. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba kama kweli Harmonize na Kajala wameachana for real, unahisi kwamba kurudiana tena kwa mara nyingine ni kitu sahihi, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.